Naam, karibu tena ndugu mtazamaji, ni kupashe yale ambayo yanajiri katika nyanja za kisiasa na katika mitandao ya kijamii na katika maeneo tofauti tofauti leo nchini Tanzania. Hatimaye TunduLissu azungumza baada ya maandamano makali kuendelea siku nne baada ya uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba. TunduLissu atuma habari mbaya kwa Rais mteule Samia Suluhu Hassan aliyeshinda kura hizo. Wakati huo kinara huyo wa Chadema TunduLissu akiwa gerezani amezungumza na wananchi wa Tanzania sasa hivi na kufichua ukweli kuhusu ombi la kufanya mazungumzo Ikulu na kusalimiana na Samia Suluhu ili kuleta amani kati ya utawala na upinzani na kumaliza maandamano. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa upana na ni kuonyesha tukio zima.
Uzima
Uchaguzi na maandamano nchini Tanzania yameingia katika hatua nyingine tena usiku wa kuamkia leo, huku kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chadema, akitoa tamko la kijasiri akiwa gerezani la kukataa mazungumzo yoyote na Rais Samia Suluhu Hassan baada ya tetesi na maombi kuweza kumfikia ya kwamba aweze kuzungumza na Samia Suluhu Hassan na kuleta amani. Akizungumza kupitia taarifa iliyosambazwa mitandaoni, TunduLissu alimshutumu rais huyo kwa kuigeuza serikali yake kuwa ya udikteta, akisema afadhali afungwe kuliko kujihusisha na mazungumzo na kile alichokitaja kuwa ni dikteta Samia Suluhu Hassan, na kusema ya kwamba ni heri tu abaki gerezani kuliko kuzungumza na utawala ambao anautaja kuwa ni utawala wa kidikteta. Kauli yake TunduLissu inakuja huku kukiwa na hasira nchini kote kufuatia uchaguzi wa juma lililopita wenye utata ambao ulishuhudia Rais Samia Suluhu Hassan akitangazwa mshindi kwa asilimia 98 ya kura.
ulao
Katika kauli yake hiyo kali, TunduLissu akiwa gerezani amesema awali alimuomba Rais Samia Suluhu Hassan asiruhusu vurugu dhidi ya Watanzania wanaopinga matokeo ya uchaguzi, lakini maombi hayo yalipuuzwa. Alidai kuwa badala ya kusikiliza kilio cha wananchi, serikali imezidisha msako mkali dhidi ya waandamanaji. Kwa mujibu wa TunduLissu, uchaguzi na maandamano ya Tanzania sasa yamefichua serikali ambayo imetangaza vita dhidi ya raia wake. Nikimnukuu maneno yake alisema, Rais Samia hapigani tena na Chadema, anapigana na watu wa Tanzania wenyewe. Mtazamaji, katika chanzo cha habari hizo zilizosambazwa na viongozi wa Chadema kutoka kwa TunduLissu, ripoti hiyo kama unavyotazama kwenye skrini yako iliandika, ambayo pia imesambazwa na Maria Sarungi ambaye huyu pia ni mwanaharakati wa upinzani Chadema nchini Tanzania.
Picha hiyo
Unayotazama kwenye skrini yako hiyo ni ujumbe ambao umesambazwa na viongozi wa Chadema pamoja na kusambazwa na Maria Sarungi ambaye pia ni mwanaharakati wa upinzani wa chama cha Chadema nchini Tanzania. Na katika bango hilo utaona ujumbe wake TunduLissu ambao umeweza kuandikwa kutoka gerezani. Ningependa kukusomea ujumbe huo lakini sitausoma kwa vile una maneno makali. Hata hivyo, maoni haya ya TunduLissu yameupa nguvu upinzani na kuibua hasira zaidi kwa waandamanaji wanaoendelea kujazana barabarani kinyume na sheria ya kutotoka nje na kukatika kwa mtandao, yani intaneti. Ujumbe wake umefasiriwa kama wito wa hadhara wa kuendelea kupinga kile alichokiita utawala haramu uliotokana na chaguzi zilizoibiwa. Wakati uchaguzi na maandamano ya Tanzania yakiendelea kutawala vichwa vya habari vya kimataifa, ukaidi wake umeenea kwenye mitandao ya kijamii licha ya vikwazo vinavyoendelea vya mtandao vilivyowekwa na serikali.
vilivyo
Katika kauli yake ya Kiswahili ambayo imesambaa kwa kasi, TunduLissu amesema, mimi siwezi kufanya mazungumzo yoyote na Samia Suluhu, heri tu nitakaa gerezani kuzungumza naye ni kuwasaliti wananchi wanaopigania uhuru wao, akimaanisha kuwa hawezi kuongea na Samia Suluhu huku akimtaja kama dikteta na kusema ya kwamba atabaki tu gerezani kuliko kutoka nje kusalimiana naye. Tafsiri hiyo imesambazwa sana miongoni mwa Watanzania mitandaoni ndani na nje ya nchi, na hivyo kuimarisha umoja wa upinzani wakati wa machafuko ya uchaguzi na maandamano ya Tanzania.
baada
Baada ya ripoti hizo ambazo zimesambazwa na viongozi wa chama cha Chadema ambazo zinadaiwa kwamba zimetoka kwa TunduLissu gerezani, wafuasi wa upinzani sasa wamemsifu TunduLissu kwa ujumbe huo kuwa ni ishara ya upinzani mkali, wakimtaja kuwa ni sauti ya ujasiri wakati wa hofu na ukandamizaji. Katika miji mingi ya Tanzania, waandamanaji wameonekana wakiimba jina lake huku wakipeperusha mabango ya kudai haki na uchaguzi upya toka juzi. Wafuatiliaji wa mambo wanabainisha kuwa ukaidi wa viongozi wa upinzani kama TunduLissu umekuwa chanzo kikubwa cha hamasa kwa vijana wanaoongoza maandamano yanayoendelea mitaani kote Tanzania kufuatia uchaguzi huo uliokumbwa na utata. Wakati uchaguzi na maandamano ya Tanzania yakizidi, uongozi wa Chadema umekataa kabisa matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi jana. Chama hicho kinadai uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba haukuwa wa huru wala haki, kwa madai kuwa kulikuwa na ghiliba, vitisho na uvunjifu wa kura kwa ajili ya chama tawala cha CCM. TunduLissu na viongozi wengine wakuu wa chama wanashikilia kuwa serikali ilitumia vikosi vya usalama kukandamiza shughuli za upinzani kabla na wakati wa kupiga kura na kufanya uchaguzi kwa kile wanachoita utendaji ulioratibiwa na serikali.
Kali.
Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alitoa tamko jana la kina na kueleza uchaguzi mzima kuwa ni mapinduzi kinyume na matakwa ya wananchi, huku akisema kwamba Chadema haimtambui Samia Suluhu kama rais wa taifa hilo. Alisema Watanzania walinyimwa haki yao ya kikatiba ya kupiga kura kwa uhuru na kwamba matokeo yaliyotangazwa hayaonyeshi matokeo halisi ya uchaguzi huo. Aidha, Mnyika aliitaka jumuiya ya kimataifa kutomtambua Samia Suluhu Hassan kama rais halali wa Tanzania na kuonya kuwa kufanya hivyo kutachochea uonevu zaidi wakati maandamano yanazidi kuongezeka. Uchaguzi na maandamano ya Tanzania sasa yameingia siku ya tano mfululizo, huku ripoti zikiibuka za kuendelea kwa mapigano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama katika miji ya Dar es Salaam. Miji mingine pia iliweza kutajwa kama vile Mwanza na Arusha. Picha za mashuhuda zilionyesha polisi wakiwa na silaha nzito wakijaribu kuleta amani na kushika doria mitaani, huku wengine wakitumia gesi za kutoa machozi na risasi kufyatulia hewani kuweza kuwatawanya waandamanaji. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema makumi ya watu wamekamatwa usiku kucha, huku hospitali zikiendelea kupokea watu waliojeruhiwa na risasi katika machafuko hayo ya maandamano. Serikali bado haijatoa takwimu rasmi za majeruhi.
Kukaidi.
Kukaidi kwa TunduLissu pamoja na Chadema kukataa matokeo ya uchaguzi na kutomtambua Samia Suluhu kama rais kunaonyesha kwamba maridhiano ya kisiasa hayafikiwi. Msimamo wa upinzani uko wazi, hakuna mazungumzo, hakuna maelewano na hakuna utambuzi wa urais wa Samia Suluhu Hassan. Mvutano mkali kati ya serikali na upinzani unaibua hofu kwamba uchaguzi na maandamano ya Tanzania yanaweza kubadilika na kuwa mgogoro wa muda mrefu wa kitaifa. Wachambuzi wameelezea hali ya sasa kama moja wa uharibifu mkubwa wa kisiasa katika historia ya kisasa ya Tanzania, kwa chama tawala kikiimarisha mamlaka kupitia karibu udhibiti kamili wa bunge na upinzani wa kiapo cha upinzani, inaonekana kuwa nafasi ndogo ya mazungumzo au maelewano. Maandamano hayo ya tangu juzi, ambayo kwa kiasi kikubwa yamechochewa na kuchanganyikiwa kwa vijana wa Gen Z, yanaweza kuashiria mwanzo wa vuguvugu endelevu la upinzani wa raia. Kwa sasa ujumbe huu wa TunduLissu kutoka gerezani unaangazia taifa zima lililo katika dhiki, kukataa kwa dharau kwa kile anachokiita udikteta. Maneno yake yamebadilika na kuwa kilio cha hadhara kwa maelfu ya Watanzania kudai uwajibikaji, uwazi na uhuru. Wakati dunia inatazama uchaguzi na maandamano ya Tanzania yanasalia katikati ya mgogoro unaoendelea ambao unaweza kuunda upya mustakabali wa kisiasa wa nchi kwa miaka ijayo. Bonyeza alama ya like kisha subscribe, alafu nijuze maoni yako, kisha bonyeza box hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika taarifa zetu zaidi.